Nafikiri hawa wazee wanasema mambo ya Waluhya hapa leo. Waluhya kwa sababu mambo yao ni kutafuta mambo ya uchumi yao. Leo wametuita, wamekuombea na wanakuomba uwasaidie their business a guest house because they want to have money, they want to live well like all other Kenyans. Kama wanaume wanakaa huko wazee, ati wanasema shida yetu ni watupange ndio tujue vile tupende tusipende, tupatie mtoto ya Moi kazi Gideon. Wanasema hiyo ndio shida yetu. Wanatuambia shida yetu namba 2, tujipange tupate mtoto mwingine wa mtu mkubwa anaitwa marehemu Jaramogi Oginga Odinga, mtoto yake tumpatie kazi. Wanasema hiyo ndio shida yetu. Hata wanapanda kwa jukwaa wanaanza kusukuma President Uhuru, ati President Uhuru akubali ndio wao wapande kwa mkongo yake, wamwambie endelea kuwa Prime Minister ama sijui kazi nyingine, ndio na sisi tukawane hizi zingine. Baluhya tutaanza kutembea tembea hivi kama Wetangula, tutembee tembea namna hivi kama Mudavadi, tutatujui tunaenda mbele tunarudi nyuma, alafu upate wewe Mluhya kwamba huyu bwana kwa sababu ako na usemi wa kutosha Mount Kenya, amepata kura za Mount Kenya bu. Alafu apate kura za nyumbani Rift Valley bu. Kura za Turkana bu. Kura za Maasai bu. Alafu awe president. Kisha wewe unaenda kwa Atwoli asubuhi unasema, Atwoli ulituambia deputy president will not be on the ballot paper. Atwoli, you are cheating yourself. The deputy president will be on the ballot paper. If your problem, Atwoli, is that you don't like the deputy president, Atwoli, weka jina yako kwa ballot paper ya President of the Republic of Kenya. As simple as that.
Kama Injili inasema ya kuwa wale wamenyenyekea.